Hiki ndio tulichokuwa tunakitegemea na tunashukuru. Nadhani kilio chetu kitakuwa kimefika mwisho. Kwa hiyo tunachoomba sasa utekelezaji basi uwe kama jinsi walivyotuambia, kusiwe na ujanja ujanja, kwa sababu najua maelekezo yanatoka, lakini mwisho wa siku ujanja ujanja unakuwepo. Basi tunaomba ujanja ujanja usiwepo, kilichozungumzwa basi kitekelezwe hivyo.
Kwa maelezo ya serikali tunashukuru, kwanza tunawapongeza. Tumeteseka kwa miaka mingi sana kwa jambo kama hili alivyoongea mkuu wa mkoa, tunashukuru na tunamtekeleza, tunamsubiri kwa hamu tupate haki yetu.
Uhakiki wa vipande vya ardhi kwa kila mmiliki wa shamba ulifanyika ikiwa ni pamoja na kuandaa ramani ya mipaka ya mashamba, kuandaa kazi data ya wamiliki wa mashamba na taarifa muhimu. Jumla ya wananchi 3777 walijitokeza na kuhakikiwa.
Kuna hivi viwanja ambavyo vimegaiwa. Mimi ni sisitizo tu. Mheshimiwa mkurugenzi amezungumza vizuri, ametoa taarifa vizuri, lakini watakuja hao hao watakaokabidhiwa maeneo kugawa, hawa watakaotaka kwenda kupima kwa wananchi ndio watakaanza kudhulumu wananchi. Kwa hiyo ninaomba, ninaamini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tumepata majembe Morogoro. Sijui kama kuna mtu atathubutu.
Msipokuwa makini, wanawake wenzangu, wanaume wanawachomoka. Viwanja vitakuwa vinauzwa juu kwa juu, wala hela mjui imeenda wapi. Kwa hiyo kuweni makini. Taratibu za kuuza tunatumia wanasheria wa manispaa, wameshaandaa mikataba. We ukipata wateja wako tu unawapeleka pale, mnasainiana, wanasheria wanashuhudia mauziano, unachukua mkwanja wako unatia benki, unampa hati, maisha yanaendelea. Tumeelewana? Msiende kwa mtendaji kata wala mtendaji wa mtaa wala mtendaji wa kijiji wala mwenyekiti wa kijiji. Mauziano yoyote kupitia mtendaji wa mtaa, kupitia mtendaji wa kijiji ni batili na hayatotambulika. Wao hawana mamlaka ya kisheria. Wanachofanya ni utapeli na usanii, na serikali inachofanya kutambua zile ni huruma, lakini huruma huwa ina mwisho. Lazima tufuate sheria za nchi. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tuache mambo ya kwenda kwa mtendaji wa mtaa.